Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
11, 12, 13, 14, 15, 15, 15 5 kwa 15 5, 15 5, 16,
Kwa mara ya tatu mfululizo, mnada wa makontena 20 yaliyoagizwa na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda umefanyika bila mafanikio baada ya wateja kushindwa kufika bei. Mnada huo umefanyika Jumamosi ya Septemba 8, 2018 katika bandari kavu ya DICB jijini Dar es Salaam. Wakizungumza baada ya mnada, wateja waliojitokeza wamesema bei iliyowekwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ya milioni 60 ni kubwa kwa kuwa wanajua thamani ya samani zilizomo katika makontena hayo ambayo haizidi milioni 30.
14 5, milioni 14 5, milioni 14 6, milioni 15.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya udalali ya Yono, Scholastica Kivela, amesema wanatekeleza jukumu walilokabidhiwa na TRA na kwamba wanasubiri maelekezo mengine kutoka huko ili kujua nini cha kufanya.
Leo tuko hapa kwa niaba ya wenzetu wa TRA kwenye hii yadi ya Dar es Salaam Inland Containers kwa ajili ya kuuza furnitures na vitu vingine mbalimbali ambavyo wenyewe wanasema vime overstay. Tumeuza yadi KICD, tumeuza Malawi Cargo magari mbalimbali, na sasa tuko hapa tulikuwa tunamalizia magari na furnitures mbalimbali kama mlivyoona mnada ulivyoenda, na wateja wamebidi kadiri ya uwezo wao. Hatukuuza furniture peke yake, tumekuja hapa kuuza vitu mbalimbali. Magari yametoka kwa wingi na vitu vingine vimetoka, lakini kwa maana hizi container bado hazijafika bei. Tunasubiri wenzetu wa TRA watupe mwongozo zaidi, kwa maana mlikuwa mnaona watu wanafika mpaka milioni 30, milioni 20, lakini bei bado hazijafika. Tunapouza mali za serikali lazima tunakuwa na reserve price, huwezi ukauza at throw away price. Mimi kazi yangu ni kufuata masharti ya mnada, kwamba masharti ya mnada ni kuuza. Sasa bei haijafika, bei iko juu. Eleweni kwamba Yono Auction Mart ni wakala wa TRA nchi nzima. Kwa hiyo sasa inapaswa wenzangu waandishi wa habari, mkitoka hapa mfuate msemaji wa TRA na aweze kusema neno kidogo juu ya uuzaji wa vitu mbalimbali vilivyo kwenye ICDs mbalimbali jijini Dar es Salaam. Sikuja kuuza containers tu za furniture, ninauza vitu mbalimbali kama mlivyoona, na ni mara ya tatu kweli tunauza, lakini serikali ina mkono mrefu. Ndio maana nimesema muende kwa msemaji wa TRA. Mimi kwa upande wangu nimesema jaribuni kwenda na kwa wenzangu wa TRA.